Heri kung'ang'ania kwa Yesu, kwa Yesu. Heri kung'ang'ania kwa Yesu, kwa Yesu, kwa Yesu.
Kula chuma hicho kimeze hata kama cha moto. Huna adabu, huna nidhamu, kinywa kichafu. Nabii feki, kula chuma hicho. Kula chuma.
Mwambie anayekutuma atakuponza.
Ingine serikali tunawaomba muangalie sana hawa watu. Kama ikiwezekana mfute usajili kabisa. Sikiliza.
Ni mimi niliyesema huyu dogo afungiwe.
Serikali haina shida. Ila huyu Misri, Farao huyu anafanya kampeni ya kupandikiza alicho nacho kwa serikali.
Nenda kule mbele nitakwenda kutumia sheria. Nitaweka watu ndani, nitasukuma.
Dogo mnamfungia kwa sababu za kikanda, kinchi, kwamba si wa nchi hii. Mimi mwenyewe niliyesema hayo.
Kanisa liko ICU. Linahitaji uangalizi wa karibu. ICU, Intensive Care Unit.
Kanisa lenye makanisa mengi duniani, namba 1, Katoliki.
Kinyume cha imani ya Kikristo anayafanya Mwamposa mko naye. Mwamposa anauza maji na mafuta. Imani ya Kikristo kayatoa wapi hayo? Kwenye Biblia ipi? Mwamposa kuwa ni Musa, akina Suguye, akina nani wanaofanana hao?
Kazi ya mhubiri ni kuambia watu nimepewa kazi ya kuandaa mazingira ili uende mbinguni, upelekwe mbinguni, fanya hivi, fanya hivi, na ukimaliza usiseme fulani hataenda. Biashara ya fulani haendi, achana nayo, kwa sababu mbinguni sio kwenu.
Injili ni kuhubiri mambo ya akili kamili inayoonekana kwa mtu wa aina yoyote atakayetumia njia yoyote. Mkitokea kwenye outcome, matokeo ya mwisho, uonekane uliyekuwa umestiki kwenye Biblia, kwenye neno la Mungu, kwenye imani, uonekane unatoka na matokeo makubwa kuliko mtu huyo.
Wewe sema ulichoambiwa. Usiwaambie watu hamtaenda mbinguni, sio nyumbani kwenu. Tutaenda mwehu.
Hakuna kinyonge wala yeye afanyaye udhalimu atakayeingia katika mji ule, bali wale waliooshwa mavazi yao kwa damu ya mwana kondoo, wale ambao majina yao yameandikwa kwenye kitabu cha uzima. Nataka nikwambie, haitoshi kuwafurahisha watu, haitoshi kuongea maneno ambayo watu wanapenda kuyasikia. I'm not a money pleaser. Inapofika kumhubiri Yesu, sihitaji ridhaa ya mwanadamu kwamba unapenda au hupendi. Yesu lazima ahubiriwe. Unakubali au haukubali, Yesu lazima aelezwe kama alivyo. Na wanaomcha Bwana waseme amina.
Alafu kuna watu wengine duniani wanajifanya kama vile Yesu ni kaka yake. Yaani kuna watu wanajiona wao wakimwongelea Yesu wanapatia, tukimwongelea sisi wanaona tunakosea. Hey, Yesu sio kaka yako mwenda wazimu, tulize kichwa chini. Wewe ukijisikia kumuongelea, muongelee. Na mimi nikimuongelea tofauti na wewe usini mind. Sasa sio kaka yako. Yaani kuna watu wanataka kutufundisha namna ya kumuongelea Yesu. Wewe unanifundisha nimuongelee Yesu unavyotaka wewe kama nani?
Heri kung'ang'ania kwa Yesu,